Watu wa Mungu, leo nataka kuzungumzia madhabahu sita ambazo Mungu anataka uzijenge kwenye maisha yako. Madhabahu sita ambazo Mungu anataka uzijenge kwenye maisha yako. Madhabahu ya kwanza ni madhabahu ya wokovu. Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, ya kwamba Yohana alijenga madhabahu ya kukaa na Mungu wake, ya kumwabudu Mungu. Yohana alijenga madhabahu ya wokovu na Mungu akamwitikia. Madhabahu ya pili ni madhabahu ya neno la Mungu, altar of the word. Jenga madhabahu ya kuwa na Mungu, neno la Mungu liwe kwa wingi ndani mwako. Uwe na muda binafsi wa kutosha kulisoma neno la Mungu na kuomba. Watu wa Mungu, watu wengi wamenunua simu lakini sio kununua Biblia. Nunua Biblia. Kuna kipindi simu hizo hazita operate. Unaposoma neno la Mungu unalisoma ili lipate kuponya maisha yako. Unasoma ili upate kusonga mbele kimaisha. Sikiliza nikwambie kitu. Ukitaka hekima ya kimungu ni kulisoma neno la Mungu na kuomba. Ukitaka hekima ya kimungu ni kusoma neno la Mungu na kuomba. Ukitaka uwepo wa Mungu ushuke, omba, funga, funga na neno. Usiende kimya kimya, usiende peke yako. Nenda na neno la Mungu kwenye maisha yako. Haleluya kanisa. Ukitaka power za kuwashinda wachawi, za kuwashinda waganga, soma neno la Mungu na kuomba. Funga kila siku, unakuwa umejenga madhabahu yako na Mungu. Madhabahu ya tatu ni madhabahu ya maombi. Tenga muda wako binafsi na Mungu, omba ndio unapata matokeo. Usiombe pale shida inapotokea, hapa hutaona matokeo. Tenga muda wako na Mungu, ombe. Madhabahu yako na Mungu imarishwe, mahusiano yako na Mungu yaimarishwe. Omba, soma neno, omba. Katika kitabu cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17, tuanze 16. Furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo. Msimzimishe roho, msitweze unabii, jaribuni mambo yote, lishikeni lililo jema, jitengeni na ubaya wa kila namna. Omba bila kukoma, tuombe bila kukoma. Wewe omba ndio utaona matokeo. Matokeo yetu ya kwenye maombi. Biblia inasema Elia alikuwa ni mwanadamu kama sisi, akaomba mvua isinyeshe miaka 3.5 haikunyesha, na kisha akaomba mvua ikanyesha, akaomba moto wa Mungu ukashuka. Mtu wa Mungu, ninakufundisha jambo la msingi sana, kwamba uwe na madhabahu ya maombi. Saa yako ya maombi ikifika, usikubali kitu chochote kikutoe kwenye maombi. Tenga muda wa kuomba. Omba mtu wa Mungu, mwite Kristo, omba kila siku, omba mchana, omba usiku. Madhabahu ya nne ni madhabahu ya utumishi. Hapa nizungumze kitu. Kwenye ufalme wa Mungu lazima uwe na kitu cha kufanya. Kitabu cha Kutoka sura ya 4 mstari wa 23. Nami nimekuambia mpe mwanangu ruhusa aende ili apate kunitumikia, nao umekataa kumpa ruhusa aende. Angalia basi, mimi nitamuua mwanao mzaliwa wa kwanza wako. Hapa inazungumza tumikie Mungu, madhabahu ya utumishi. Utumishi uwe anwani yako, umtumikie Mungu. Utumishi uwe anwani yako. Usiende kanisani kwa sababu ya matukio. Utumishi uwe anwani yako. Ndani ya Kristo tunahitaji watendakazi. Wewe anwani yako iko wapi? Kanisani kuna vitengo vingi, kuna media, kuna uinjilisti, kuna walimu, kuna utume. Wewe madhabahu yako, utumishi wako uko wapi? Kuna kufanya usafi. Wewe unataka Mungu akutendee, akupe unachokitaka. Wewe Mungu umemtendea nini? Ni madhabahu gani ulioinua kwako? Kristo Yesu akiinuliwa na wewe atainua maisha yako. Ndani ya kanisa kuna vitengo vingi. Kuna uimbaji, kuna upigaji vyombo, kuna usafi, kuna mapambo, kuna ushuhudiaji. Wewe kwenye nyumba ya Kristo uko upande gani? Usiende kanisani sehemu ya kichaka ya kujificha. Nenda kwa ajili ya kutumikia Kristo. Jenga madhabahu ya utumishi. Kama unatafuta mali kwa ajili ya kurithisha watoto wako, mtafute Mungu pia kwa ajili ya kurithisha uzao wako. Kama nyumbani kwako hauna madhabahu ya Mungu, hiyo elimu ni bure. Ukiwa umejenga madhabahu ya utumishi, unamtumikia Mungu, Mungu anabadilisha maisha, anakuondolea vifungo visivyoonekana kwa macho. Usikae kanisani bila kuwa na kitu chochote cha kufanya. Kanisani sio kichaka cha kujificha. Usikae kanisani kwa ajili ya kuongeza idadi, ukitafuta kuzikwa ukifa, ukitafuta kusaidiwa utakapokuwa na matatizo. Kanisani sehemu ya kumtumikia Mungu. Unapomtumikia Mungu unaongezewa kitu. Angalia watu wote ambao wamemtumikia Mungu, Mungu amewaongezea vitu, Mungu ameongezea vipawa, Mungu ameongezea heshima, Mungu ameongezea hekima, Mungu ameongezea maarifa, Mungu ameongezea neema. Anayemtumikia Mungu ana neema tofauti na watu wengine. Usimuone ukaona kwa sababu wewe unamuongoza, wewe ni kiongozi mlevi kazini, ukafikiri utapambana naye utamshinda. Hautamshinda mtu anayemtumikia Mungu. Farao alijaribu, alikuwa rais, lakini alipigwa mapigo 10, alipigwa na cheo chake. Hata wewe na cheo chako, hata wewe na cheo chako, cheo chako kitumike kwa ajili ya kuwasaidia watu. Cheo chako kitumike kwa ajili ya kuinua ufalme wa Mungu. Cheo chako kitumike kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Cheo chako kisitumike kwa ajili ya kukandamiza watu. Oh, tumtafutie sababu tumfunge. Ufe kabla ya kuwafunga wengine, uteseke kabla ya kuwatesa wengine. Cheo chako kitumike kwa ajili ya kuwa na hofu ya wanaowaongoza. Waheshimu watumishi wa Mungu, waheshimu manabii wa Mungu, waheshimu wapaka mafuta wa Mungu. Madhabahu yako ya cheo isikupe kiburi. Farao alikufa na jeshi lake lote. Wewe jenga madhabahu yako na Mungu, na Mungu ataponya maisha yako. Madhabahu ya tano, jenga madhabahu ya shukrani, ya kumshukuru Mungu. Shukuru kwa kila jambo. Shukuru ukipata chakula, shukuru ukikosa, shukuru ukipata fedha, shukuru ukikosa fedha, shukuru ukiwa na kazi, shukuru usipokuwa na kazi. Jenga mahusiano yako na Mungu ya kumshukuru. Hata mwanao akiferi, shukuru. Wengine wanashukuru Mungu mwanao akipata division 1. Hata akiferi shukuru kwamba kipindi anasoma kuna wengine hawakumaliza shule, kuna wengine walikufa, kuna wengine waliacha shule. Wewe hata kama kwako akupata division 1, wewe mshukuru Mungu. Nuhu alipopanda cheo cha kuokolewa na nyumba yake, alijenga madhabahu akamshukuru Mungu. Akasema, Bwana nakushukuru kwa kuniponya na gharika, na akatoa sadaka ya kuteketezwa. Mungu alipoiona ile madhabahu, akasikia sadaka ya shukrani, akasikia harufu nzuri ya wanyama kuteketeza, akaondoa laana aliyokuwa ameiweka kwenye nchi. Akasema sitaweka gharika tena. Akaweka rainbow, upinde wa mvua. Akasema hilo ni agano langu na wewe Nuhu, sitateketeza tena nchi kwa gharika.